Jumatatu ijaye tutarudi tena.
Huku maeneo mengi nchini yakitarajia kushuhudia maandamano hapo kesho kwa awamu ya pili, viongozi wa wadi ya Changamwe mjini Mombasa hivi leo wamekashifu maandamano hayo huku akimtaka kiongozi wa upinzani Raila Odinga kusitisha maandamano hayo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Clinton Mwakavi, viongozi wao wamesema maandamano hayo yameathiri kazi, biashara na uchumi pakubwa, huku hali ya maisha ikiendelea kuwa ngumu.
Mimi nataka kusema hivi, na kama wana Mombasa tumekataa mambo ya maandamano, tumekataa mambo ya kutumia mwananchi wa kawaida, tumekataa hiyo tabia na tunailaani kwa jina la ishindwe kabisa. Tafadhali Bwana Raila, tunakuomba uheshimu Mwenyezi Mungu. Kuna Mungu ambaye ametupa amani Kenya, wacha kufuruga amani Mwenyezi Mungu ametupea. Kenya ni nchi inayomwogopa Mungu. Huu ni mwezi tukufu, mwezi wa Ramadhani kwa ndugu zetu Waislamu. Tafadhali hata wanahitaji amani waweze kuwa na wakati na Mungu wao.
Yangu ni kupinga haya maandamano yanayopangwa na Azimio. Sisi kama wana UDA hatunyana na maandamano, tunaja na tufanye kazi, biashara za watoto wetu ziendelee, wafanyikazi waendelee, kila kitu kiendelee. Tumeona juu tarehe 20, tumeona moto kila pahali. Mombasa hapa tunategemea utalii, tunategemea transport, kila kitu kilisimama sababu ya maandamano. Kwa hivyo sisi hatuna haja na maandamano kesho.
For the prices going high, it didn't start because we elected our president. It started during the pandemic. The shilling went down. The dollar went high. There's inflation. And we are not going to fight inflation if there is instability. We need our international market to rise. The port imefunguka. It will close if they see instability in Kenya. The market will go high. The economy will only be stable when Kenya is peaceful. And the only way to achieve that is to make sure politically we are peaceful. The most people wenye wanatumika ni vijana. I'm a youth. And I feel very bad to see a youth out there suffering. Instead of instigating these youth out there to go and incite, give them opportunities, create opportunities for them to work. A mind which is busy will never be occupied to work. A mind which is dormant itaanza kufikiria hizi vitu.
Aidha, viongozi hao wamewaomba Rais William Ruto na Raila Odinga kutumia njia mwafaka kufanya mazungumzo, huku akiwahimiza Wakenya kususia maandamano hayo na kudumisha amani.
Tunakuambia Raila, enda Mbondo upumzike huko, pigia Ruto simu muweze kuongea ni kuongea, lakini wacha kusumbua mwananchi wa kawaida. Sisi kama wanachangamwe tumekataa maandamano na tumelaani maandamano na tumesema ya kwamba sisi tunaangalia vile tunaenda kufanya kazi kama wanachangamwe. Hapa Changamwe sisi tunataka amani, na kesho Changamwe sisi hatutaandamana, na tunasema Mombasa pia hatutaandamana, maana sisi tunataka amani.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka eneo bunge la Changamwe mjini Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.